Kwamba Rift Valley na Pwani ni ndugu wa chanda na pete kisiasa. So mimi nataka niwapatie changamoto. In 2027, which is next year, Pwani na Rift Valley tutashindana. Let's see between Rift Valley and Coast who will get the highest percentage in terms of presidential votes to William Ruto. Mkipiga 70 tutapigia 80% kule Pwani. Mkipiga 80 tutawapigia 90. Acha tuone, manake tunataka kuregesha ule undugu, ukaribu tulioachiwa na Mzee Moi na Ronald Ngala. Na si 2027 peke yake, even beyond 2027, Rift Valley has always been close to the coast. And we want to cement that political friendship come next year, August 2027. Na hatusemi hivyo tu kwa sababu eti tulioachiwa na viongozi wetu wa jadi rafiki huu. Tuko nyuma ya Mheshimiwa William Ruto kwa sababu Rais Ruto amefanya maajabu ndani ya miaka mitatu. Vitu ambavyo vilishinda marais waliotangulia, Mheshimiwa Ruto alivifanya. Mimi nilikuwa ndani ya serikali ya Mwai Kibaki ile ya nusu mkate. Nilikuwa huko ndani kama waziri. Wakati Rais Uhuru alipochukua hatamu ya uongozi, mimi nilikuwa gavana wa Kilifi. Lakini mambo ya serikali niliyaona. Kuna vitu viwili ambao Mwai Kibaki alijaribu kushindwa, na kuna vitu viwili Mheshimiwa Uhuru alijaribu akashindwa. Vitu hivi viwili vilikuja vikanyoroshwa na Mheshimiwa William Ruto. Cha kwanza ni universal health coverage. Hii ajenda haikuanza na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa ajenda katika serikali ya Mwai Kibaki. Akapiga bidii akashindwa. Mambo ya housing, affordable housing, ilikuwa ajenda ya Mwai Kibaki alipokuwa rais, akajaribu akashindwa. Mheshimiwa Uhuru alipochukua hatamu ya uongozi, naye akajaribu kusukuma ajenda hizi mbili, hakufua dafu. It took one William Samoei Ruto to fix this problem. Ndani ya miaka mitatu, ile mambo ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanya, it took other governments many years. Tangu tupate uhuru hatujaona rais yoyote kati ya rais waliomtangulia Mheshimiwa Ruto ndani ya miaka mitatu kuajiri walimu zaidi ya 70,000. Huu mwaka wa kifedha ukiisha, William Ruto atakuwa ameajiri walimu 100,000, 100,000 teachers. A record that will never be broken. Ndani ya miaka hii hii mitatu imejenga madarasa 23,000 classes ambayo ilikuwa ndoto katika serikali zingine. Ndani ya miaka hii hii mitatu, mzigo kwa wakulima, gunia mbolea ambayo ilikuwa wakulima wanauziwa 7,000, leo hii gunia hilo hilo ndani ya serikali ya William Ruto, gunia hilo hilo linaenda na 2,500. Leo hii ukiangalia pembe zote za Kenya, kila eneo la Kenya utapata masoko inajengwa kumpatia utu mama mboga.
Kabla hii serikali, ukienda sokoni hapa Eldoret, utapata mama mboga anauza mboga nje, anapigwa na jua, mvua ikija ananyeshewa. Lakini ndani ya serikali ya William Ruto, he said we need to give dignity hata kwa wale ambao wako kule chini. Leo hii hizi masoko zikimalizika, mama mboga atakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara yake. Dignity. Hakuna serikali ambayo imechukua changamoto ya vijana wetu kukosa ajira na kuwapatia ajira kushinda serikali ya William Ruto. Mheshimiwa William Ruto aliposema kazi ni kazi, he meant business. Usidharau kazi ya mwenzako eti kwa sababu ni ya chini. Leo hii through affordable housing, thousands and thousands of our youth are getting employed. Saa hii kupitia ujenzi wa masoko haya, thousands and thousands of our youth wanapata ajira. Lakini Mheshimiwa Ruto hakusita kuacha hapo, akaacha hapo. Mnamuona anatembea nchi mzima kwa sababu ya mpangilio wa Nyota. Thousands and thousands, hundreds of thousands of our youth ambao wana kiu ya biashara, wana bidii ya biashara, lakini hawana hela ya kuanzisha biashara ile, walikuwa they've given up hope. But through William Ruto, the thousands, hundreds of thousands of our youth who had given up hope, today they can dream to be somebody else in the years to come. Vijana wanapatiwa pesa ya kuanzisha biashara, na sikupatiwa tu pesa, mwanzo wanapatiwa mafunzo, wananolewa bongo biashara, wapatiwe pesa, na baada ya hapo kupatiwa pesa, serikali itatembea na vijana hawa kuhakikisha kwamba this seed money ambao wanapatiwa inakuwa na wanaweza kukimu maisha yao in their thousands. Hakuna serikali kati ya zile serikali zote ambazo zimepita ambayo imekuja na deliberate program ambayo ina... Pigeni makofi huu muhimu. And that's why akisema kwamba ameweka mikakati mpaka daraja la kwanza kama vile nchi zingine zimeendelea kama Singapore, he means business. But we have so many doubting Thomases. Hawana mpango, hawana agenda, hawana chochote kuwapatia Wakenya. Theirs is to oppose anything under the sun. Mimi nataka niwaambie ndugu zanguni, with the program that the president is rolling out, with the clarity of vision that he has, I'm telling those doubting Thomases, you better believe it, because this country is taking the journey that Singapore took, and we will be there. Manake mikakati Mheshimiwa Ruto ameweka kabambe. With the program that is put in place, we cannot afford to disrupt it in 2027. Tufanye vovote vile, by 2027, it will take a man with the vision of William Ruto to push this agenda forward. And that's why tunasema kwamba kivovote vile, in 2027, we have to stand behind the president for his second term so that all these good plans and good programs he started rolling out are not disrupted. Ndio maana mnasikia Watu wanasema two term kwa sababu tuna sababu. Nikimalizia kwa ndugu zangu magavana, mimi nimekuwa gavana kwa miaka 10. Naona ndugu yangu hapa. I've been a governor for 10 years in Kilifi County. I have never had a problem with appearing before the Senate. If what you're doing is right, utaogopa. If you're doing something wrong, utaanza kuwawanika. Manake, unajua kibogoyo, ukianza kuzungumza mambo ya mifupa, utaona kidogo is not comfortable. Ile ambayo nataka niwaambie magovernors, we cannot resolve anything through press statements. Ikiwa kuna changamoto, let us sit and talk. But addressing each other through the press won't take us anywhere. Hawa wananchi wanatuangalia sisi kuwapatia mwelekeo kama viongozi. Tukianza kupigana kwa vyombo vya habari ni aibu kwetu kama viongozi. If you seriously think you have issues as governors, there are laid down channels. Engage those channels and let us address those challenges. Lakini kwenda kwa vyombo vya habari kuzungumza ili haiwezi kutusaidia, because the Senate is constitutionally mandated to summon you people so that you can account for the resources that you've been given by the people of Kenya. Telling the Senate to do otherwise will be contrary to the Constitution. So if there are any challenges, please engage the official channels, we'll address them, but accountability cannot be substituted for any excuse whatsoever. You have to account for the resources that have been put before you. Kimalizia kabisa, tarudi kwa familia letu, ni kumwombea Mama Gogo kwamba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na iweke pahala pema peponi mpaka ile siku ambayo tutenda, manake safari hii ni ya kila mtu. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu arehemu roho yake pahala pema peponi, na tutaendelea kumwombea. Kwa familia, Mwenyezi Mungu awapatie faraja ili angalau wakati huu mgumu aufanye jepesi. He gives you understanding, because I know you have so many questions, but may God give you understanding and acceptance of His will. May God's will be done. Asanteni sana.
Asante sana Speaker, Right Honorable Kingi, kwa kuomboleza na sisi, and we wish you safe travels back to Nairobi. Asante sana. Tutavunja ratiba kidogo, tutarejea kwa kanisa, but before that allow me to recognize those who have been able to join us. Tuko na Mheshimiwa wa Rongai, Mheshimiwa Jebor Mambet mwenyewe ako hapo. Pia tuko na Mheshimiwa wa Kipkelion East Cherorot ako pale. Pia tuko na Mheshimiwa wa Konoin, Mheshimiwa wa Konoin Brighton Yegon ako pale. Pia tuko na waheshimiwa all the way from Uganda. There are quite a number who have been able to join us, wakiongozwa na Mheshimiwa Isaac wa Soi constituency in Uganda. Mpigieni makofi. Ako na timu kubwa, kuna governors.
Na my chairman, we shall give them a special time for them to.